Utakipata kila kitu unachokihitaji wewe. Kila kitu kitakuja. Kama unahitaji kubarikiwa, mtii Mungu. Huwezi kubarikiwa za Mungu kama hauna utiifu. Ili uweze kubarikiwa kuna kanuni zake. Ili uweze kupata baraka za Mungu kuna kanuni zake.
Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Haleluya Malangoni TV. Majina yangu naitwa Beatrice James. Karibu sana katika kipindi hiki ambacho tunaenda kutafakari neno la Mungu. Nitazungumzia baraka za utiifu. Nitasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, tutaanzia mstari wa kwanza na ule mstari wa 14. Nitanukuu mistari michache katika sura hiyo. Tutasoma ule mstari wa kwanza unasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kufanya yale niliyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakapokujilia. Katika huo mstari wa kwanza kuna mambo matatu ambayo ukiyafanyia kazi ndo baraka zinakujiria. Kuna kusikia na kuna kutunza na kufanya. Huwezi ukasikia tu halafu usitunze, na huwezi kutunza usiweze kufanya. Hata kwa mzazi wako hawezi kukupenda au hawezi kukupa kitu cha thamani kama hauonyeshi utiifu kwake. Kwa hiyo ni lazima tumtii Mungu ili tuweze kuzipata baraka zake. Ni lazima tusikie sauti yake, ni lazima tuifanye kazi yake, ni lazima tufanye vile ambavyo ametuagiza tuweze kuvifanya, ndipo tutakapoziona baraka zake. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo, na kila utakachokifanya kitabarikiwa, kwa sababu ni sawa sana hata hesabu. Ili uweze kupata jibu jema ni lazima upitie kanuni au upate kanuni kwamba hesabu hii lazima nitumie kanuni hii. Kwa hata kwa Mungu au hata kuzitaka zile baraka za Mungu lazima ufate kanuni, na kanuni nazo ndo hizo: kutii, kufanya na kutunza na kufanya yale ambayo ameyakuamuru. Kwa hiyo ukifanya hivyo au ukitenda hivyo utaweza kubarikiwa, na kutii ni bora kuliko sadaka zako. Yaani kutii ni kitu chema sana. Yaani neno kutii ni neno ambalo lina herufi chache, lakini ni neno ambalo lina upana mkubwa sana. Mpendwa ambaye unanitazama kwa wakati huu, asante sana kwa kunisikiliza. Naamini umebarikiwa, nami nakutakia baraka njema. Amen.